Yes, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Unaambiwa kwamba kwa nini mji wa Goma nchini DRC ni muhimu na kwa nini waasi M23 wanautaka. Mji wa Goma uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo kwa kuwafukuza zaidi ya watu 400,000 kutoka kwao tangu mwanzoni mwaka huu tu. Lakini kwa nini Goma, mji mkuu wa mkoa huo, ni mji unaopiganiwa zaidi? Tutaenda kuangalia ni M23 ni akina nani. Tutaenda kuangalia zaidi eneo la Goma lina nini. Tutaenda kuangalia utajiri wa eneo la Goma. Je, Goma ilishawahi kutolewa ahadi zipi endapo itatekwa? Hayo yote tutapata kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Na moja kwa moja sina la ziada, ninaanza kupitisha kuhusiana na mzozo mkali wa vita unaendelea katika mji wa Goma uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo na kuwafukuza zaidi ya watu 400,000 kutoka makwao tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini kwa nini Goma, mji mkuu wa mkoa huo, ni mji unaopiganiwa? Kundi la M23 ni kundi lenye silaha ambalo lilijitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watusi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamika mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa kundi hilo linaungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda ambayo pia inaongozwa na Watusi, jambo ambalo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Rwanda imesema hapo awali kwamba mamlaka nchini DR ya Kongo inashirikiana na baadhi waliohusika na mauaji ya kimbali mwaka 1994 dhidi ya Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani. Mwaka 2012 waasi walikalia Goma kwa siku 10 kabla ya kuiachia kufuatia shinikizo la kimataifa. Baada ya hayo, kundi la M23 lilipata pigo baada ya kushindwa vibaya na jeshi la Kongo likisaidiwa na jeshi la kimataifa ambalo lilikusudia kufurushwa kwao kutoka nchini humo. Wapiganaji wa M23 kisha walikubaliana kushirikishwa tena katika jeshi kwa ahadi kwamba Watusi watalindwa. Lakini mwaka 2021 kundi hilo lilichukua tena silaha likisema ahadi zilikuwa hazijatimizwa. M23 tokea wakati huo wamechukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi katika eneo la mashariki kuliko hapo awali. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema Rwanda ina zaidi ya wanajeshi 4,000 wanaofanya kazi pamoja na M23 mashariki mwa DRC ya Kongo. Eneo la Goma ambalo linazungumzwa lina nini? Likiwa kwenye ufuo kaskazini mwa ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda, Goma daima imekuwa kitovu muhimu cha kisiasa na biashara. Goma ni mojawapo ya miji mikuu ya uchimbaji madini na usambaza madini yanayohitajika sana kimataifa kama vile dhahabu, bati, kobalti na koltani, na aina barabara muhimu za kimkakati za usafiri wa barabarani wala angani. Pia ina kambi kubwa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, suala ambalo limevuta biashara nyingi, mashirika ya kimataifa na ubalozi kuja kukaa hapo kwa ajili ya kutekeleza masuala mbalimbali. Inaelezwa kwamba Rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi mwaka 2023 alisema kuwa Goma haitoteka kamwe, ahadi ambazo alikuwa akizitoa kwenye kampeni zake. Ahadi zake za kuhakikisha kuwa mji huu hauna waasi zilikuwa juu kwenye orodha zake za ahadi kwa watu wa Kongo, ikimaanisha kutekwa kwa Kongo kungemuathiri kisiasa kiongozi huyo alichaguliwa tena kwa muhula mwingine. Kuongezeka kwa mzozo kunaweza kusababisha uhaba wa rasilimali za kibinadamu ambazo tayari zimepungua kutokana na machafuko mengine ambayo yanazidi kuendelea mashariki mwa DRC ya Kongo. Wakati M23 inasonga mbele katika eneo la mashariki, maelfu katika vijiji vidogo wanahama makazi yao na kuelekea katika hospitali ya karibu huko Goma, jambo ambalo linawalemea. Shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch limeonya juu ya kuongezeka kwa athari kwa raia, huku jeshi la Kongo likipambana na waasi wa M23. Kundi la misaada ya kibinadamu linashutumu pande zote mbili kwa kutekeleza unyanyasaji mkubwa Dhidi ya raia unaendelea kule nchini DRC ya Congo. Hali ya kiusalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni tete. Hata mwaka 2019 Disemba 24 iliweza kutokea haya. Disemba 8, 2022 makundi ya wanamgambo wa mashariki mwa DRC Congo yalianza kuzaliwa tena upya, na Januari 23 mwaka huu, tunachokifahamu kuhusu utekaji wa M23 unazidi kushika kasi huku hofu zaidi ikizidi kuongezeka. Usisahau kusubscribe, kulike ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali.